Mchina atapowekeza hapo, hatuna mahali pa kwenda tena, kwa sababu ziwa Babati kuna kipindi linarudi hivi ndani linakauka kabisa, alafu pale Mchina anapopataka pale ndo panapobaki, alafu tena kule anaposema tuvue sisi huko pembeni ndipo viboko waliko. Mheshimiwa, leo wewe mwenyewe shahidi mheshimiwa, tumezika watu wengi hapa wameuawa na viboko.
Sasa iwapo tutaweka mwekezaji hapa kwenye sehemu yetu tunayetegemea, baadaye ukame, miaka yetu ndio hii, tabia nchi inabadilika, ukame ukaja, tutawapeleka wapi wale wafugaji, wavuvi tutawapeleka wapi?
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, mbele ya hadhara hii sisi tunaahidi kwamba baada ya miezi 3 masuala yote ya kisayansi na utafiti yatakuwa yamefika mwisho na tutaleta taarifa. Naamini kabisa watu hawa ambao wanalitegemea hili ziwa watakuwa sasa na majibu sahihi.
Mwekezaji huyu vitu vyake vikachambuliwa mapema, hizo leseni zake, pamiti zake za masuala ya mazingira, masuala ya matumizi ya maji, ili tusipeleke kitu ambacho hakijaiva kwa wavuvi hawa. Kwa sasa tumepeleka kitu hakijachakatwa, mwekezaji wetu hajaambiwa kama hayo maji yanawezekana kuwaweka wavuvi zaidi ya 1000 pamoja na keje zake, lakini kazi inaendelea huko chini. Kwa hiyo mimi mkurugenzi, hili naomba ulipokee na ulifanyie kazi, nikuombe kabisa tujue ni kwa kiasi gani mwekezaji anaendelea au haendelei. Mwisho wa siku itatusaidia kuondoa hizi siasa ambazo zinaendelea.